Naam, kama ndio unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi na zaidi. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya mubashara kabisa. Sekta binafsi inaendelea kukua na wamekuwa wameendelea kuchangamkia fursa mbalimbali na hasa zinazojitokeza hapa nchini. Pamekuwepo na miradi mbalimbali mikubwa inayofanyika hapa nchini. Sekta binafsi imekuwa ikishiriki kwa kiasi kikubwa, wanaita wenyewe wanaita nani PPP, Octavian, wanaita kitaalamu
Private public partnership.
Ile ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Hapa ninaye Octavian Mshiru, yeye ni mtaalamu wa masuala ya sekta binafsi na mdau kutoka sekta binafsi. Karibu sana.
Nashukuru.
Juzi bwana Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi alisema sekta binafsi wana nafasi ya kushiriki katika utoaji wa huduma ya usafiri wa treni, kwa maana kwamba mnaweza mkaja mkaekeza kwenye sekta ya usafiri wa treni.
Okay.
Hili mmelipokeaje?
Hilo ni jambo ambalo kimataifa linakubalika kwa sababu unajua serikali jukumu lake kubwa ni kujenga mazingira. Kwa mfano kwenye upande wa sekta ya reli kwa mfano, wao wakishajenga reli permanent way kama ni SGR au ni meter gauge au Tazara, bado kuna uwezekano wa wadau wa sekta ya usafirishaji kujiunga na kununua mabehewa na kununua engine na kuweza kuwa wanaomba the right to use permanent way, wanakodisha ile njia na kuweza kuitumia kusafirishia mizigo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ujenzi wa reli kwa mfano na uwepo wa reli ya kati, reli ya Tazara na reli nyinginezo ambazo zitakuja, pia unaweza kufanya ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi, private public partnership, ambapo serikali wanaweza wakaown ile njia kama njia na rolling stock na vitu vingine, lakini sekta binafsi inaweza ikaja na mpango wa kushirikiana. Kwa mfano wenye malori wakashirikiana wakamiliki mabehewa, wakamiliki engine. Kwa hiyo basi Wakawa wanapitisha.
Ikasaidia kusafirisha. Sasa mlikuwa wapi mpaka mkumbushwe na serikali kwamba kuna
Ni jambo ambalo lipo, kila kitu kina wakati wake. Kwa mfano kama sasa hivi kila zama na kitabu chake. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais ameona kwamba kuna haja ya kushirikisha sekta binafsi, tunashukuru. Kwa mfano nikupe mfano reli ya Tazara kwa mfano wamepewa kandarasi ya kubeba mahindi kupeleka Zimbabwe mengi tu, na walikuwa wanaongelea kwamba wana uwezo wa kukodisha mabehewa South Africa, lakini hiyo ni fursa ambayo hata kwa wafanyabiashara wa ndani wana uwezo wa kuongea na mashirika yetu ya reli na kumiliki mabehewa, maana mabehewa ndio shida. Yeah.
Kwa maana kwamba kama nyie sekta binafsi inawapa ugumu gani wa kununua mabehewa?
Nafikiri hawajashindwa.
Hawajashindwa.
Hawajashindwa. Wadau wa sekta ya usafirishaji hawajashindwa.
Hawajashindwa.
Hawajashindwa na uwezo huo wanao.
Walikuwa wakisubiri tu kama nani nafasi hiyo itangazwe.
Uwezo huo wanao wa kununua mabehewa. Nikupe tu mfano, kuna kampuni kama ya Azam wana mabehewa ambayo yanabeba nani zao, yanabeba unga na bidhaa nyingine, lakini of course yanamilikiwa na wanashirikiana na TRC. Haijawa formal sana, lakini bado kuna fursa kubwa ya private sector kukaa na shirika la reli, kukaa na Tazara na wengine kuangalia namna gani wanaweza wakashiriki kwenye kununua mabehewa, iwe ni mabehewa labda ya mizigo, iwe ni mabehewa labda ya mafuta na mengine. Ni jambo ambalo duniani linafanyika.
Octavian Mshiru, mtaalamu wa masuala haya ya sekta binafsi, unapozungumzia hivi sasa mazingira ya uwekezaji, pamekuwa na hayo malalamiko bado hajakuwa vizuri. Mmekuwa mkitoatoa malalamiko, lakini kwa kiasi gani serikali imeweza kushughulikia mazingira ya uwekezaji hivi sasa na kuweka katika hali ambayo inavutia wawekezaji wengi?
Okay, kwanza labda nishukuru kwamba Tanzania kwa mwaka huu Kwenye ule utafiti wa Doing Business imefanya vizuri kidogo. Wanaangalia vitu vingi, wanaangalia upataji wa vibali vya biashara, upataji wa vibali vya ujenzi, kulinda biashara za wachache, minority protections. Wanaangalia mambo ya rushwa na uwazi na vitu vingine. Kwa hiyo imekuwa ni nia ya serikali kwa mfano kwa kushiriki vikao vingi ambavyo nimewahi kushiriki, imekuwa ni nia yao kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na mkakati wa dhati wa kuendelea kufanya vizuri kwenye Doing Business survey. Na kwa mwaka huu tumeweza kuimprove kwenye sekta nafasi sehemu nyingi, criteria nyingi kwenye hiyo nani. Kwa hiyo bado ninachoweza kusema ni kwamba kuna nia ya dhati ya kuboresha mazingira ya biashara na inaonekana pamoja na kwamba bado kuna mambo machache ambayo yanaweza kuwa yanatakiwa yafanyiwe kazi. Nafikiri hiyo ni work in progress.
Serikali na timu zake zimekuwa zikipita na katika baadhi ya mikoa na hata juzi tumeshuhudia palikuwa na mkutano mkubwa wa wafanyabiashara katika kujadiliana ni mambo gani ambayo yafanyike ili kuboresha hatua hizi. Nyie mnaziona zinatoa fursa gani?
Ni hatua nzuri kwa sababu kadiri ya mkutano wa mara ya mwisho wa Mheshimiwa Rais alipokutana na wafanyabiashara Ikulu, katika moja ya mambo ambayo alikuwa ametoa maagizo yake ni kwamba lazima wafanyabiashara, viongozi wa serikali na private sector wahakikishe wanakutana na wafanyabiashara kwenye mikoa yao na kwenye kanda mbalimbali. Na nachokiona ni kwamba ni utekelezaji wa maagizo hayo, na hilo ni jambo jema kwa sababu la wafanya wafanyabiashara especially wale wa pembezoni mikoani wanapata fursa ya kuwasilisha kero zao moja kwa moja kwa mawaziri. Kwa mfano hivi karibuni walikuwa Morogoro, wamekuwa hapo Kibaha na wamekuwepo kwenye uwanja wa Sabasaba pale hapa Dar es Salaam. Na mwamko umekuwa ni mkubwa, na nafikiri ni jambo la kupongeza kwamba serikali inakuwa sikivu na inawafikia wafanyabiashara hadi chini. Na ni fursa pia kwa sekta binafsi nchini kupitia vyombo vyake kuweza kuhakikisha kwamba inaunganisha wafanyabiashara ili waweze kuwasilisha kero zao. Maana hiyo ndio ilikuwa ndio nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba isiwe tu ni kwamba mpaka waje mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka Ikulu. Hapana, anataka kwamba wafuatwe hadi huko chini.
Huwe ni mtindo ambao wa kusikiliza kero za wafanyabiashara. Tunamaliza mwaka huu ambao ulikuwa na mikutano mingi ya wafanyabiashara na serikali. Ni mambo gani ambayo unaweza kusema haya yameshughulikiwa, haya bado, haya yapo katika mchakato?
Okay. Kwanza kwa upande wa private sector kwa ujumla wake, mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao ni mgumu, na nitumie fursa hii kwanza kutoa salamu za pole kwanza kwa palikuwa na kifo cha Dr. Reginald Mengi na baadaye karibuni hapa tumeshuhudia kifo cha Engineer Ali Mufuruki. Hawa kwa kiasi kikubwa walikuwa ndio watu ambao ni mouthpiece au ni wasemaji wa rasmi ambao rasmi au sio rasmi katika mazingira yoyote haipingii kwamba ni watu ambao walikuwa wakiongea, basi inaonekana kwamba wanaongea kwa niaba ya walio wengi. Kwa hiyo tutoe au nitoe salamu zangu za pole. Lakini ukifanya uchambuzi wa haraka haraka kwamba kwa mwaka huu kibiashara umeendelea kuwa na ugumu, lakini angalau kuna improvement kwenye baadhi ya maeneo kulinganisha na mwaka juzi. Kwa mfano hali ya shilingi yetu imeendelea kuwa stable ambako ni jambo zuri sana kwenye uchumi. Lakini pia inflation imeendelea kuwa nzuri, imekuwa maintained kwenye 3.7% ambapo ingetakiwa lengo ilikuwa ni 5, lakini wameenda wame exceed expectations, wameenda kwenye 3.7. Ukiangalia hiyo yote inachangiwa na kwamba labda upatikanaji wa Bidhaa muhimu kama vyakula umekuwa mzuri na kumekuwa na ziada. Nafikiri ndio maana pia imechangia kufanya hivi. Kwa hiyo mi nafikiri ukifanya tathmini haraka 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 ni kwamba ni mwaka ambao ulikuwa mgumu, lakini pamekuwa na improvement au pamekuwa na nani recovery, panakuwa na recovery ya ambayo inatokea kwenye private sector, kwa sababu unachojaribu kuangalia ni kwamba tangia awamu hii imeingia imekuwa ikisisitiza kuwe na compliances, compliance kwenye mambo mbalimbali, na unapoingiza compliance kwenye biashara lazima panakuwa na shock ambayo inasababisha kuna watu ambao wataanguka, kuna watu ambao watakuwa baki pale pale, lakini pia ni opportunity mpya kwa watu ambao wanafanya biashara kuweza kufanya biashara rasmi, yani kuondokana na ile business as usual, kwamba kama mtu anafanya biashara
Sawa sawa. Ujanja ujanja usiwepo, kwamba unalipa kodi, unapata kile chake.
naamini ndo hivyo kodi Kwa hiyo nafikiri baada ya hii miaka miwili mitatu ya panic, mwaka huu panaanza kuwa na stability, kwa maana kwamba watu wanaanza kuzoea kufanya biashara katika hali ambayo ni rasmi.
Sawa sawa.
Lakini ambacho nakiona ni kwamba pamekuwa na juhudi ya kuongeza tax base kwa maana kwamba issue ya kuinclude wa machinga na nini inasaidia, lakini ni juhudi ambayo inabidi iendelee kwa sababu bado tax base yetu kubwa haipo. Tunatakiwa tuifanye juhudi kubwa kuongeza wigo wa walipa kodi.
Wigo.
Lakini pia upande wa wafanyabiashara pia upatikanaji wa mikopo umeendelea kuwa shida na interest rates zimeendelea kuwa juu, pamoja na kwamba mabenki yanapata faida, lakini pengine yanapata faida pia kutokana na kwamba yana trade kwenye vitu vingi, labda kwenye bond na kwenye maeneo mengine ambayo hayamgusi mwananchi wa kawaida.
Ndiyo.
Kwa hiyo bado kuna umuhimu wa mabenki kushuka chini zaidi kwa watu wa kawaida kabisa, ili kuwasaidia waweze kupata mikopo na kushiriki kwenye uchumi wao. Shida imekuwa ni kwamba wafanyabiashara walio wengi ambao wako chini hawana collaterals, hawana vitu vya kufanya kuweka rehani ili wapate nani.
Rehani.
Kwa hiyo inabidi ni jukumu sasa la sekta ya kifedha kubuni mbinu ya kuweza kuhakikisha kwamba inawaunganisha wafanyabiashara kwenye vikundi kwa kupitia SACCOS au microfinances ili waweze kupata mikopo, waweze kushiriki kwenye uchumi wa viwanda na vitu vingine.
Wewe umesafiri katika hizi nchi za Afrika na umefanya biashara katika hizi nchi za Afrika na una uzoefu. Wenzetu wanafanya nini katika kati ya taasisi za kibenki na wafanyabiashara wadogo ili waweze kupata mikopo na kufanya shughuli zao?
Okay. Kama unavyojua kwamba kwenye nchi yetu kuna shida moja kubwa ambayo nafikiri imekuwa ikifanyiwa kazi tangia awamu zilizopita, ni urasimishaji wa mali. Urasimishaji wa mali bado umekuwa ni shida, kwamba kulikuwa na mpango labda wa kutoa hati za makazi, baadaye ule mpango haukwenda vizuri sana, lakini kumekuwa na mpango mahususi wa kutoa hati za kimila ambao nafikiri unaendelea, lakini kinachotakiwa ni kwamba wanasema 10% tu ya ardhi ndio iko rasmi. Sina uhakika sana, lakini nilisoma mahali. Lakini tunatakiwa tuwe na asilimia kubwa ya watu ambao wana mali ambazo ni rasmi. Lakini pia kuna umuhimu wa kutambua mali ambazo ni mali equivalent, kwa mfano mifugo na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akakopesheka. Lakini pia vile vile kuna umuhimu wa kuendelea kuwaunganisha watu kwenye vikundi. Hivi vikundi vinasaidia sana kwamba wanaweza kudhaminiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano mnaungana labda watu watano au 10, mnakopeshwa, lakini sasa bado shida inakuja ni kwamba hela wanakopeshwa ni ndogo mno kuwawezesha kutoka kwenye hali fulani. Kwa hiyo ina maana kwamba inakuwa ni hand to mouth, haiwafanyi wakatoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri bado ni changamoto na lakini pia ningeweza kutoa wito kwa mfano kuwakopesha especially watu ambao wako kwenye vikundi vya kilimo, vikundi vya uzalishaji, labda viwanda, vikundi vya wachimba madini. Naamini kwa kufanya namna hiyo watakuwa tunapata mafanikio. Lakini pia nataka tu nielezee kwamba kwa tathmini haraka haraka ni kwamba Idadi ya Watanzania wengi ambao wanaondoka kwenye umaskini inaendelea kuongezeka. Ni kwamba wanaojiondoa kwenye hali ya umaskini, ehe, kutokana na kwamba statistics za haraka haraka zinasema kwamba Watanzania ambao wako below poverty line wameendelea kupungua.
Kwenye hali ya umaskini,
Kwa hiyo hilo ni jambo lingine ambalo la kufurahia, lakini cha muhimu ni kuhakikisha kwamba sio tu tuwe below poverty line, tunatakiwa tuwe na middle class, watu wenye uchumi wa kiwango cha kati ndio wanatakiwa wawe wengi.
Sawa sawa.
Hawa wakiwa wengi, ina maana kutakuwa kuna uwezo wa kutengeneza walipa kodi ambao ni wengi na kutakuwa kuna uwezo wa kutengeneza purchasing power, yani watu watakuwa na uwezo wa kununua bidhaa na huduma mbalimbali, ukwasi unakuwa upo. Ni ukiwa na middle class kubwa ni bora kuliko kuwa na elites wachache. Lakini pia vile vile ukatai kuwa na elites, lakini ni muhimu upanue hawa katikati, maana hawa katikati pia ndio wanawezesha hawa wa juu na hawa katikati ndio wanaweza kuwavuta wa chini.
Sawa sawa.
Yeah.
Umetaja swala la kilimo, lakini nimeona hata rais juzi alipokuwa Mwanza alizungumza kuhusiana na swala la sisi kuagiza mbegu nje kwa kiasi kikubwa, kuagiza mbolea nje kwa kiasi kikubwa. Nyinyi wafanya biashara hamuoni fursa iliyopo katika kuungana kwa pamoja na kuanzisha makampuni ambayo yanaweza kuzalisha mbegu hapa nchini ili kuchangamkia hiyo fursa?
Okay, kwanza niongee kwamba balance yetu ya biashara pamoja kwamba tuna improve, lakini bado haiko nzuri sana. Kwa mfano Tanzania inauza nje bidhaa zenye thamani ya takriban dola bilioni 5, lakini tunanunua bidhaa za takriban bilioni 7. Kwa hiyo bado haiko favorable. Na ukienda kuangalia aina ya vitu ambavyo tunanunua nje ni mbolea, ni moja ya bidhaa ambayo tunanunua kwa kiasi kikubwa nje.
70% tunanunua
Huko nyuma pamekuwa na juhudi ya kuwa na kiwanda cha mbolea Tanga, kuna kiwanda cha mbolea Minjingu, lakini bado kile cha Tanga kilikufa nafikiri, na kijawahi hata kuongelea kufufuliwa, lakini kiwanda cha Minjingu kipo, pamoja kwamba bado kuna ushindani fulani fulani, lakini bado naamini kuna haja ya kuhakikisha viwanda vya mbolea vinajengwa kwa wingi.
Sawa sawa.
Kwa mfano tumeingia kwenye uchumi wa gesi, basi ina maana kwamba moja ya byproduct ya gesi itaenda kuwa ni mbolea, viwanda vya mbolea.
Viwanda vya mbolea ndio.
Kwa hiyo kuna opportunity kubwa ya kujenga viwanda vya mbolea especially yale maeneo ambayo gesi imegunduliwa. Ni opportunity kubwa. Lakini ukijaribu kuangalia mahitaji ya mbolea sio tu Tanzania, kwenye ukanda mzima wa Afrika ya Mashariki ni mkubwa. Kwa hiyo bado tukiweza kushawishi viwanda vya mbolea vikijengwa, basi soko lipo.
Mbona hatuchangamki fursa wakati soko lipo?
Unajua mimi ninachoweza kusema ni kwamba viwanda vinajengwa Tanzania, lakini bado we have to improve more kwenye ujenzi wa viwanda ambavyo vinahitaji high technology, viwanda ambavyo vinahitaji teknolojia kubwa.
Sawa sawa.
Na ukiangalia kwenye importation zetu ni aina hii ya viwanda. Kwa mfano tunanunua mbolea, tunanunua magari, tunanunua mitambo, tunanunua vitu kama hivyo, ndio vinaongoza kwenye list ya vitu ambavyo tunanunua nje ya nchi. Hivi ni vitu ambavyo investment yake sio ndogo, lakini pia investment yake inahitaji teknolojia iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sasa, kwa mfano kwenye nchi nyingine wanachokifanya ni kwamba wanasisitiza kwamba kwenye ile list ya vitu ambavyo wananunua kutoka nje wanashawishi wale ambao wananunua kutoka kwao waje wajenge assembling plants kwenye hiyo nchi.
Wanatuuzia. Sawa sawa.
Kwa mfano ukienda South Africa, magari yote wananunua, mitambo mingi, wanajitahidi assembly ifanyike hapa. Kwa hiyo mimi bado naona kwamba kuna uwezekano kwa shawishi wazalishaji wakubwa wa hiyo mitambo duniani na vitu ambavyo hatuna kama mbolea na vitu vingine, kuambia kwamba kama nataka kufanya biashara na Tanzania basi waje wajenge viwanda hapa kwa ajili, kwanza tuna advantage moja kubwa, tuna soko kubwa la SADC, la East African Community, tuna eneo kubwa.
Soko lipo, soko la uhakika kabisa.
Kwa hiyo kwa mfano magari, zamani magari yalikuwa yanaundwa hapa, unaongelea Scania, unaongelea Leyland, unaongelea Land Rover. Na nafikiri tumerudi nyuma kwenye upande wa uundaji wa magari kuliko kwenda mbele. Unaona? Kwa hiyo mimi nasisitiza kwamba ni muhimu,
Teknolojia ambayo Wakenya wameichukua hiyo.
kwamba vile viwanda ambavyo vinaweza vikajengwa nchini vya kufanya assembling, basi tu promote ili kuwe na assembling plant. Kwa ajili ni muhimu, kwanza kunakuwa na transfer of technology, transfer of capital, inajenga know-how kwa Wananchi wetu, inatengeneza ajira kwa wingi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni muhimu, na viwanda ambavyo vinaweza kumtoa mtu kutoka mahali pamoja kwenda pengine ni vya teknolojia.
Sawa sawa. Tunakwenda mwaka 2020, mnafikiri mngependelea nini nyinyi wafanyabiashara tofauti na hii mikutano ambayo mnakuwa mnakutana kutana kila mara na kujadili changamoto zenu? Mngependelea nini yafanyike zaidi ili kuhakikisha mnatengeneza basi mazingira mazuri ya uwekezaji?
Kwanza ninachoweza kushukuru ni kwamba kwa kiasi kikubwa inaonekana kwamba ushauri mwingi ambao sekta binafsi kupitia vyombo vyake na hata kupitia ushauri unaotolewa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ikisikiliza. Kwa mfano ushahidi tu ni kwamba hata bajeti iliyopita vitu vingi ambavyo vilipigiwa kelele, especially hata kuondoa tozo, ni vitu ambavyo vilishauriwa na wafanyabiashara na vimefanyiwa kazi mara moja.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba kuiomba serikali iendelee kuyafanyia kazi mapendekezo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na wafanyabiashara. Naamini huko wanakopita mawaziri wanapata maoni ya wananchi, wanapata maoni ya wafanyabiashara. Basi tuna imani kwamba kwenye uandaaji wa bajeti inayokuja basi wata include haya mambo ambayo yatafanya kwamba biashara iweze kupanuka. Lakini pia vile vile ni kuendelea kulinda bidhaa za ndani, kuendelea kulinda wafanyabiashara wa ndani. Kiukweli tunahitaji kuwa na kujenga base ya wafanyabiashara ambao wanaendelea kupanuka. Na kila nchi duniani ambayo imefanikiwa imetokana na kuwa na wafanyabiashara kuna wafanyabiashara kutoka nje, lakini wale wa pale ndani wana uwezo mkubwa wa kubadilisha hali ya maisha ya watu kwa haraka kuliko tu kutegemea wafanyabiashara ambao wanatoka nje ya nchi. Wa kutoka nje ya nchi wanakuja kucomplement, lakini wale wa ndani ni muhimu wakaendelea kuwezeshwa. Na katika hali hiyo ni kwamba nitoe wito kwamba serikali na wafanyabiashara kwa ujumla tujitahidi kuweza kuendelea kujenga wafanyabiashara imara na ambao wataweza kutoa mchango mkubwa kwenye kutengeneza ajira na kulipa kodi.
Na kulipa kodi. Sawa sawa. Kuna mwaka huu palitokea jambo la ugawaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Hili limeweza kuwanufaisha vipi wafanyabiashara wadogo wadogo, na kwa mwaka 2020 ifanyike nini ili kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo?
Okay. Kama nilivyoongea hapo awali kwamba bado tuko chini mno upande wa formalization. Kwa hiyo vile vitambulisho ambavyo Mheshimiwa Rais ilikuwa tu ni moja ya juhudi moja ya kuweza kuformalize au kurasimisha wafanyabiashara ili watambulike.
Kurasimisha.
Lakini nikifanya tathmini naona kwamba ilienda kwa nguvu, alafu katika siku za karibuni ni kwamba hamna consistency. Yani sioni tena ile speed ikiwepo, sioni kwamba kuna tathmini inafanyika kuona kwamba tumefanya nini, tumefikia wapi. Sioni kwamba hiyo database iliyopatikana sekta ya kifedha inaitumiaje, TRA wanatakiwa waitumieje na nini. Lakini pia vile vile ni muhimu tunavyo formalize tulenge kitu kimoja. Kwa mfanyabiashara kawaida wa chini kabisa anaogopa kuwa formalized. Kwa hiyo lazima kuwe na mazingira rafiki ya kumfanya kwamba aone kwamba akiwa rasmi kuna kitu anafaidika nacho.
Kuwa rasmi mfanyabiashara
Lakini pia vile vile ni muhimu kwa wale ambao washakuwa rasmi wawe na kama incentive fulani ambao wanapata ukitofautisha na wale ambao hawajawa rasmi, ili hata hao ambao bado hawajajiunga na hivyo vitambulisho waone umuhimu huo.
Sasa.
Lakini kama huyu amevaa kitambulisho na anafanya biashara yake kwa kuzongwa na ambaye hajavaa kitambulisho, basi ina maana hata yule ambaye hana kitambulisho anaona hamna haja ya kuwa na kitambulisho. Kwa hiyo ni muhimu tunavyoamua kufanya kitu tukipe award, reward. Yule ambaye amekitenda kile kitu awe rewarded. Sasa kama hajawa rewarded, anaona kwamba sasa kama mimi nina kitambulisho, ina maana anajiona kwamba yeye amevutwa kwenda kulipa kodi. Hapana. Lengo sio hilo. Lengo lio kumtambua. Lengo lio kumtambua ili atambulike na serikali, atambulike na sekta ya kifedha nchini, na ili aweze ku enjoy kuenjoy umuhimu wa kuwa rasmi.
Kufurahia shughuli yake ile. Sawa sawa.
Ni sema tu kwamba shida tulionao ni kwamba watu wengi wanafikiri kwamba Watanzania wengi wako duni. Hapana, hawako duni. Ni kwamba tu hatujawatambua. Kuna wafanyabiashara ambao hawana leseni, hatambuliki mahali popote, na anafanya biashara kubwa tu kuliko hata mfanyabiashara ambaye anatambulika. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba Tuendelee kuwa na friendly approach ya kuwafanya wafanyabiashara wawe rasmi, na wale ambao wako rasmi kila mtu aone kwamba kuna kitu ambacho cha ziada wanachothaminiwa kuliko wao ambao hawajawa rasmi. Ningetegemea kwa mfano pale Kariakoo ukipita yule mfanyabiashara aliyevaa kitambulisho shingoni basi aonekane kweli, ajivunie kwamba kweli anahaja amekivaa kuliko yule ambaye hajavaa. Lakini kama wote wako sawa, sasa kuna reward gani ambayo anapata ya
Sasa labda unamalizia kwa ujumbe gani wa mwaka huu 2019?
Oh, okay.
Unajua mwaka huu tunaelekea mwaka 2020 na siku zimekwenda kweli.
Okay, kama Yeah. Nachoona ni kwamba mwaka umeisha na mazingira kama nilivyoongea biashara yalikuwa magumu, lakini yanaanza kuimarika na tuna matarajio makubwa kwamba mazingira haya yataendelea kuboreka kwa sababu basi ile hali ya ukuaji hali ya stability inaanza kurudi na nataka tu nitoe wito kwa kila mmoja basi tuendelee kushirikiana na kuunga mkono kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali yetu ili tuweze kwa pamoja na wananchi tufaidike wote.
Asante sana Octavian Ushiru kwa kushirikiana nami, mtaalamu wa masuala ya biashara sekta binafsi akitokea huko. Nilikuwa naye tukizungumzia, tukifanya tathmini ya jumla kuhusiana na mazingira ya ufanyaji biashara hapa nchini hivi sasa, na pamekuwa na mikutano mingi ikiendeshwa na mawaziri wakipita kila mikoa kusikiliza kero za wafanyabiashara. Wiki iliyopita walikuwa hapa jijini Dar es Salaam, walikutana na wafanyabiashara wa sekta mbalimbali na uliwasikiliza bado wafanyabiashara wakizitaja kero zile zile ambazo zimekuwa zikizungumzwa. Naamini kabisa hatua hiyo ya kusikiliza kero za wafanyabiashara ni hatua kubwa na kuzifanyia kazi ni hatua nyingine kubwa. Na kushukuru sana kwa kuwa nami tangu saa 12 tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo nahitimisha. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kijacho. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Hadi wakati mwingine, mimi ni Jamal Hashim na kuacha na burudani ili niweze kuisindikiza siku yako vizuri hii ya Jumatatu. Asante sana.
On the track.